Inasema nyanyua miguu yako, mfuate. Halafu nenda kamsaidie. Usipomsaidia utaishia kusema simuelewi, damu yake nitaitaka mkononi mwako. Naongea na wewe kanisa. Naongea na wewe. Damu yake wewe mfuate bila kusema jamani nilikuwa kwa fulani, unajua tulikuwa tunaongea na fulani. Ah ah. Wewe mwenyewe kimya kimya kwa siri asijue mtu. Nenda. Yule mpendwa, yaani kwenye sehemu fulani ile pale bwana. Mimi tena simama wewe kama wewe, kama nakuchukia kuchukie, lakini wewe mbele za Bwana umenawa. Sisi naeleweka kanisa. Mbele za Bwana umekuwa sawa, mbele za Bwana umenawa, mbele za Bwana umekuwa vizuri. Ndivyo Mungu anavyotaka. Mungu hahitaji vinywa vyenye kuharibu. Tujiulize wapendwa, tumewaharibu wangapi kwa umbea? Bwana Yesu sasa, tumewaharibu wangapi kwa kutumia viungo vibaya vya Mungu? Tumewaharibu wangapi mpaka wengine wanaona mahali pachungu sasa. Mungu kama ndio huyu, bora nirudi duniani, niende na umbea, kwa sababu umbea nilikuwa nao huko na hapo na ukuta. Alafu tumewaharibu wangapi kwamba hajapendeza? Tumewaharibu wangapi kwamba hajavaa vizuri? Tumewaharibu wangapi kwa kusema huyu mtu nguo ile nimpe nguo? Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema kwenye nguo mbili mpe mwenzake. Sasa unaona mwenzako na nguo moja, mpe nguo. Naye haoni nguo ile. Umeharibu mwenzako, tunaharibu wangapi? Tunaharibu wangapi? Ndio maana Biblia inasema hivi, tusipoangalia makahaba na wazinzi na waabudu sanamu watakuwa wa kwanza, watatutangulia kwenye ufalme wa Mungu, watakuwa wa kwanza kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wao watakapookoka wataokoka kweli kweli. Unanielewa mwana wa Mungu? Hebu mwambie mwenzako, unaielewa hiyo? Mtikise bega, mwambie unaelewa. Mtikise tena, mwambie unaelewa. Hey. Unajua kwa nini nguvu za Mungu hazirilizi ndani ya kanisa, hazitembei ndani ya kanisa? Kwa sababu Mungu akiangalia nakuta hakuna roho moja, hatuko pamoja. Haleluya! Tumebebana, tumewekana ndani ya mioyo. Nguvu ya Mungu inashindwa kuilisi, na nguvu ya Mungu isishindwa kufanya kazi, tunaathirika sisi. Hebu unanielewa na Mungu? Tunaathirika sisi. Simama mahali ulipo. Tukiathirika tunaanza kuingiza matatizo. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu afanyeje? Mungu afanyeje? Mungu afanyeje? Mungu afanyeje?